Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo ni nzuri kiasi kikubwa kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Tanasha. Tanasha amejifungua jamani, ni habari njema kwa wale wapenzi wa kapo hii ambao walikuwa wakiwafuatilia muda mrefu toka wameanza mahusiano mpaka sasa hivi. Tanasha amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo zuri sana, ni jambo la kumpongeza. Unajua mtu anapojifungua tena akajifungua salama, basi ni jambo la kumpongeza. Mara kadhaa nimekuwa nikileta story hapa nikikwambia kwamba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ajifungue salama, na kweli Mwenyezi Mungu amepokea dua zetu, amejifungua salama tena kwa njia ya kupushi, si kwa operation kama labda angeweza kuchanwa angekuwaje. Amejifungua tu kawaida na tunampongeza sana kwa hilo. Amejifungua mtoto wa kiume. Kuna watu wengine walikuwa wanasema yaweza kuwa labda Diamond Platnumz na Tanasha waliamua tu kudanganya ili ije iwe story labda atajifungua mtoto wa kike, wao wakasema wa kiume. Hapana. Kama ambavyo Diamond alitufahamisha ile siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 katika ile birthday party mama yake na ya Tanasha, akasema Tanasha ana ujauzito wa mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni kweli amejifungua mtoto wa kiume. Bado hajafahamika atapewa jina gani kwa sababu amejifungua alfajiri ya leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Kongole sana kwa Diamond Platnumz, kongole kwa Tanasha. Mwenyezi Mungu akawakuzie kijana wao. Sasa Diamond amepata mtoto wa 4. Kama ambavyo nafahamu alikuwa na watoto watatu, wa kwanza Tiffah, wa pili Prince Nillan, wa tatu Dylan, na huyu wa nne ambaye bado hatujafahamu atakuwa akiitwa nani, amezaliwa siku ya leo. Hongera sana kwa Diamond Platnumz kupata mume mwingine watatu. Unajua mtoto wa kiume kwa bibi anakuwa kama vile mume. Ni jambo zuri sana la kumpongeza. Da, kiukweli unajua mimi mpaka nimemtamania. Mimi mwenyewe natamani kuwa mama. Sasa nimemwona Tanasha hivi katika umri mdogo wa miaka 24 amekuwa mama. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, kumwombea heri, Mwenyezi Mungu akamkuzie mtoto wake. Watu mbalimbali katika posti huko Instagram wamekuwa wakimpongeza, kila mtu amekuwa akisema lake, lakini kubwa zaidi tu ni kuweza kupata mtoto wa kiume. Unajua kupata mtoto si kitu kidogo kabisa. Tunaambiwa kwamba amejifungua alfajiri ya leo katika hospitali Aga Khan iliyoko jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo amejifungua huko Aga Khan, kwa hiyo tunamwombea heri na Mwenyezi Mungu amjalie amweze kumkuzia mtoto wake. Juzi katika Insta story ya Diamond Platnumz alimposti Tanasha, alikuwa amevaa zake dera zuri tu, aka kama vile anapanga nguo za mtoto. Watu wakasema anapanga nguo za mtoto hivi, basi siku za kujifungua zitakuwa zimekaribia. Kumbe ilikuwa ni kweli. Naona ameposti juzi tu, alafu leo alfajiri amejifungua. Inaonekana kipindi Diamond anaposti vile ilikuwa ndio yupo katika hatua za mwisho za kuweza kujifungua. Kwa hiyo unajua mama pia akiwa yupo katika hatua za mwisho, hata kuna baadhi ya mambo pale nyumbani yanatokea, utaweza kumuona uchungu na muuma, sababu wengine uchungu wao unaweza kuuma hata siku mbili. Wanasema kuna uchungu sijui na mashimba shimba yale kwa wazazi. Kama umekaa na wazazi utakuwa unaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo kute kipindi Diamond anaposti vile tayari labda walikuwa washampeleka hospitali au alikuwa nyumbani yupo katika hatua za mwisho. Amejifungua mwezi wa 9. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukipiga hesabu ujauzito wake atakuwa aliubeba mwaka jana mwezi wa 12, kwa sababu kama angekuwa aliubeba mwaka huu labda mwezi wa kwanza angejifungua mwezi wa 10, kwa sababu mimba ili mtu ajifungue ujauzito wote ule ni lazima utimize miezi 9 kwa kawaida. Lakini kuna wale ambao wanajifungua ndebile, mtoto anazaliwa na miezi 7, mtoto anazaliwa na miezi 8, na mara nyingi unakuta anakuwepo bado hospitali, hawezi kutoka hospitali kwa haraka ili kuweza kuangaliwa na mtoto anakuwa katika uangalizi maalum. Lakini yeye ujauzito wake umefikisha miezi kamili, miezi 9, na amejifungua alfajiri ya leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Hongera sana kwao. Maswali yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuwa akizungumza lake, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kulingana na baada ya Tanasha kujifungua. Wengine wanasema kwamba apewe jina la baba yake na Diamond, lakini tayari tukumbuke jina la baba yake na Diamond lipo tayari, lilishazaliwa. Mtoto wa Hamisa anaitwa Abdul, jina lake kabisa la kwenye cheti anaitwa Abdul Nasib Abdul. Kwa hiyo kusema tena tena kampe mtoto jina hilo hilo wakati kaka yake analo inakuwa sio sawa. Watoto wa Diamond wawili wamezaliwa mwezi mmoja, mwezi wa 8. Princess Tiffah amezaliwa mwezi wa 8 pamoja na Dylan, wote wamezaliwa mwezi wa 8. Huyu amezaliwa mwezi wa 9, alafu Nillan ndio amezaliwa mwezi wa 11, yeye kwa peke yake amezaliwa mwezi Novemba. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ni jambo la kumpongeza Diamond pia. Afu kama vile anajua kuchanga karata zake vizuri. Wewe mtu kachanga karata kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 9 mtoto kazaliwa. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini turejee hapa katika umri wa ujauzito wa Tanasha mpaka kujifungua. Tunakumbuka ile tarehe 7 mwezi wa 7 katika ile birthday party ya Tanasha na mama Diamond Platnumz, ndio rasmi Diamond alimtambulisha Tanasha kwamba ni mjamzito, kwa sababu stories zilikuwa zimekuwepo huko nyuma, tukawa tunaona tumbo, tunaona nini, lakini rasmi kabisa Diamond kuzungumza hadharani ilikuwa ni hiyo siku ya birthday party ya mama yake pamoja na Tanasha, ndo akazungumza akasema ni kweli Tanasha ni mjamzito kama ambavyo mnamuona, na Natarajia kupata mtoto wa kiume. Nashukuru sana Tanasha kunibebea ujauzito wangu. Siku ile pale akatufahamisha kwamba ule ujauzito una miezi 7. Ukipiga hesabu ulikuwa ni mwezi wa 7. Tena mwezi wa 7 mwanzoni. Kwa hiyo ilikuwa ni miezi 7, ujauzito unaelekea mwezi wa 8. Kwa hiyo ule mwezi wa 7 mzima ulikuwa umetimiza miezi 8, ule mwezi wa 8 ujauzito umetimiza miezi 9, hatimaye leo mwezi wa 9 tena tarehe 11 mtoto amezaliwa. Kwa hiyo ukipiga hesabu vizuri, Tanasha alibeba ujauzito ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana 2018. Sababu ukipiga hesabu kama ule mwezi wa 7, kama kweli ilikuwa na miezi 7 kamili, basi angejifungua mwezi wa 10 au labda amejifungua ndebile wa miezi 8, lakini hapana, amejifungua ujauzito uliokamilika kabisa miezi 9. Kwa hiyo ujauzito alibeba mwaka jana mwezi wa 12. Ndugu zangu wamefukua makaburi wakaweza kunifahamisha, wakaniambia kwani umesahau Tuma, ujauzito ulibebewa wapi? Na mimi nikasema ehe, hebu nipeni mambo ili nikawafahamishe na ndugu zangu kule YouTube waweze kufahamu ujauzito ulibebewa wapi. Wacha nikukumbushe, mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 11 ndipo ilianza Wasafi Festival, na ilianzia pale mkoani Mtwara katika uwanja na Ngwanda sijaona. Wakaenda Mtwara, after Mtwara wakaenda mikoa mingine, wakaenda Iringa, wakaenda wapi. Hatimaye mwezi wa 12 wakaenda Rock City Mwanza, na ndipo ambapo Tanasha alibebea ujauzito. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Ujauzito wa Tanasha ulibebewa Mwanza mwezi wa 12 mwaka jana, walikuwa Mwanza kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika Mwanza. Na kama unakumbuka, Wasafi Festival ya Mwanza ndio ilikuwa Wasafi Festival ya mwisho kwa mwaka jana mwaka 2018. Baada ya hapo kuna mambo ambayo waliyafanya, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA hawakuyafurahia, wakawa wamewapiga marufuku kuendelea na show, na kibali chao kwa kimeisha, kwa sababu walipewa kibali cha mikoa mitano sijui minne, afu wao wakazidisha mikoa mingine ambayo hawakutakiwa kwenda kama vile Zanzibar na mikoa mingine. Lakini pia walivyoenda Mwanza waliweza kuperform ule wimbo wa Mwanza Nyegezi ambao ulikuwa umeshapigwa marufuku. Kwa hiyo wakazuiwa, wakaambiwa kibali chenu kimefungiwa, hamtoendelea na mikoa mingine. After Mwanza, Wasafi Festival ikaahirishwa mpaka tulivyoona mwaka huu ilipoanza tena. Sasa walivyokuwa kule mkoani Mtwara ndo tukaanza kuona zile picha. Diamond alianza kwa kuchora chini, hapo tulikuwa tumfahamu Tanasha nyuma. Kwa hiyo mahusiano yao yameanza mwezi wa 11, mwezi wa 12 amebeba ujauzito, alafu mwezi wa 9 amejifungua. Ilivyokuwa kwa Zari hivyo hivyo. Zari mwezi wa kwanza kabisa kudate na Diamond Platnumz ndio alibeba ujauzito, mwezi wa 8 akajifungua. Kwa hiyo ukipiga hesabu, Zari na Diamond Platnumz walianza mahusiano mwezi wa 11 mwaka 2014. Kwa hiyo mwaka 2015 mwezi wa 8 akawa amejifungua Tiffah. Yaani ile tu wanasema ule mwezi wa kwanza kabisa kuanza kudate naye ndio akabeba ujauzito. Kwa hiyo hata kwa Tanasha walianza kudate mwezi wa 11 mwaka jana, hatimaye mwaka huu amejifungua mwezi wa 9. Na nakumbuka ile Wasafi Festival kule mkoani Mtwara ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 24 ndio ilianza Mtwara. Baada ya show tukaanza kusikia kwamba Diamond amekuja na mdada, afu hapo alikuwepo kule Kimnana, alikuwepo official, watu wakasema anaenda kuwaonyeshea madem zake, amekuja na mpenzi wake ametoka Kenya, mdada mkali huyo. Hapo watu bado hatujamjua vizuri Tanasha. Kuna watu walikuwa wanamfahamu, lakini hakuwa amekuwa star kiasi hicho, kwa sababu Tanasha ameonekana katika ngoma ya Alikiba na Christian Bella ile anagharamia, lakini tulikuwa tujamfahamu vizuri ile mtu kumfuatilia, just kama video vixen tu unamuona mle basi unampotezea. Diamond baada ya ile show kesho yake asubuhi akaanza kuchora chini, mwenzangu akaanza kusema I love you Tanasha. Watu wakasema huyu Tanasha naye ni nani? Anaanza kuchorwa chini. Na kama ambavyo unajua kaka Simba akipenda amependa kweli, na akianza kukupiga matukio anakupiga kweli mpaka unakoma, unajuta kwa nini ulidate naye. Kwa hiyo akaanza kuchora chini pale, I love you Tanasha, I love you forever, you are my heart, you are my wife, you are my everything, sijui nini na nini. Watu wakasema imekuwaje? Watu wakamark wakatulia. Baada ya pale ndo tukaanza kuona sasa, tukaanza kusikia Diamond amekuja na mwanamke huku anaitwa Tanasha, ni raia wa Kenya. Watu tukaanza kumfuatilia. Na hata walipoenda katika ile show ya Mwanza ambapo ndo Tanasha alibebea ujauzito, walikula bata kweli. Hapo ndo akaanza sasa kumuonyesha Tanasha hadharani. Kama unakumbuka, nakumbuka walifikia katika hotel moja ambayo inaitwa Wag Hill. Walivyokuwa pale Wag Hill, Diamond Platnumz ndiye alianza kufika Mwanza. After Tanasha akatoka Kenya akaja Mwanza, kwa sababu Kenya kuja Mwanza ni karibu, tofauti sana kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo akatoka Kenya pale akawa amekuja Mwanza. Diamond alianza kufika pale katika ile hoteli ya Wag Hill iliyopo jijini Mwanza. Alipofika kuna kiti fulani hivi walikuwa wamekitengeneza kama kiti cha kubembea hivi. Diamond akakirekodi kile kiti, alafu akasema, yani hapa kwenye hichi kiti leo kuna show moja kali inakuja kufanyika hapa usiku wa leo. Tukasema show gani? Kile kiti kimetengenezwa vizuri kweli. Akaandika kabisa kuna mtu leo nakuja kummalizia hapa kwenye hichi kiti, kuna mahaba mazito mazito nakuja kupewa kwenye hichi kiti, kama unakumbuka. Lakini kama una kumbukumbu, pita katika YouTube channel yetu kwa nyuma kwenye story Utaziona tulikuletea. Kwa hiyo akaa anaposti pale anasema yani hichi kitu kina show moja kali sana usiku wa leo inakuja kufanyika. Yani baby sijui ni watu show gani. Hatimaye Tanasha akatua Mwanza, tukasema aha, kumbe ndo Tanasha leo anaenda kutoa show kwenye kiti. Kila mtu akaa anasema yake. Akazungumzika mengi sana ambayo yalizungumzika pale. Hatimaye wakaanza kama kutembea kwenye magurudumu, wakawa wanatembea wanakula bata kwenye yale mapikipiki ya kule Waghill nini na nini, wanapanda milimani kule, wanapiga picha, wanajirekodi video, wana kiss hadharani nini na nini, vikawepo pale. Watu wakasema huyu Tanasha jamani, mbona kama vile amenogewa kwa kaka. So stories zilikuwa nyingi sana, lakini mwisho wa siku alivyotoka Mwanza ndo akasema kwamba mwezi wa pili atafunga na Tanasha ndoa kwenye siku ya tarehe 14 katika Valentine Day atafunga ndoa na Tanasha. Tukasema kumbe sio tu kudate naye kwenye kiti pale kwenda kumpa mahaba mazito, lakini pia watu wakasema kwa hiyo kumbe kaka ametangaza kabisa rasmi atafunga naye ndoa, sio tu kudate naye kwenye hicho kiti ambacho ametuonyesha. Akawa ametangaza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 watafunga ndoa. Kwa hiyo ule mwezi wa 12 ndio Tanasha alibeba ujauzito, na ujauzito uliingia katika hoteli ya Waghill iliyopo jijini Mwanza. Uko mwenzangu ndio mambo yalipofanyikia. Kwa hiyo mtoto jamani anakadamu ka Mwanza Mwanza. Hongera kwao kwa kuweza kujaliwa kupata mtoto wa kiume. Ni jambo zuri sana na jambo la kuwapongeza. Sisi tunawatakia kila la heri katika malezi ya mtoto wao. Mwenyezi Mungu akawajalie mtoto awe mwema, mwenye kumheshimu mkubwa na mdogo, mwenye kumtambua sana Mwenyezi Mungu na kumheshimu kila binadamu ambaye anakuwepo mbele yake. Lakini pia tunaombea wamlee katika malezi bora. Kila mtu amekuwa akizungumza lake katika swala la mtoto. Wengine wanasema kwamba tayari Tanasha ameshajifungua, sasa miezi mitatu tu mbele atapigwa kibuti, kwa sababu wanaamini kwamba Diamond ni mwanamke akishazaa anakuwa hana thamani tena kwake, anamuacha. So niambie kwa upande wako unaweka utabiri gani? Lakini unajua siku zote tukimwombea mwenzako heri, basi naye Mwenyezi Mungu anakupa heri. Mimi nawaombea wazikane, waoane kabisa, wakuze mtoto wao, wamlee vizuri. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz amekuwa akisema kwamba Tanasha ndiye mwanamke wa mwisho wa maisha yake, labda mpaka Mwenyezi Mungu labda atakapomchukua, atakapomtenganisha mmoja wao. Kwa hiyo tunaomba zile dua ambazo Diamond amekuwa akizungumza, kwa sababu anasema kwamba maneno mengine huwa ni dua, mtu unajiombea. Ukizungumza maneno mabaya juu yako, basi unajiombea vibaya. Ukizungumza maneno mazuri juu yako, basi unajiombea vizuri. Kwa hiyo zile dua ambazo anazokuwa anaomba kwamba ndio mwanamke wa mwisho wa maisha yake atamuoa kweli, basi ikawe heri waoane na mwisho siku waweze kulea watoto wao vizuri kabisa, na wasitie tu huyo mmoja. Akikua basi wazae mwingine tena, au apigwe haraka haraka kama vile ambavyo alipigwa Zari. Zari alijifungua 2015 akaja akajifungua tena 2016. Umeona? Kwa hiyo heri, sisi tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awajalie mtoto wao akakue vizuri, awe mrembo kama mama yake au awe handsome kama baba yake, na midomo kaa yote. Tutaona tu picha kwa sababu bado hawajaanza kuposti vizuri picha za mtoto. Kishaanza kupostiwa tutaona. So kila la heri kwa Tanasha na Diamond Platnumz. Hiyo ndio story ambayo nilikuwa nimekuletea kwa kufahamisha. Tayari Tanasha amejifungua siku ya leo alfajiri ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Hatujajua jina kamili la mtoto ataitwa nani. Endapo atatufahamisha hatutosita kukujuza. Mimi naitwa Tuma, the one and only, the golden voice. Goodbye.